Bana, leo tuko mtaani tunazungumza na wadau pamoja na wanahabari kuhusiana na game ya jana ya Yanga dhidi ya UMC Alger, lakini pia kuna game ya marudiano itafanyika huko nchini Algeria. Jana Yanga wamepoteza nyumbani na mchezo wa marudiano ni tarehe 3. Tuko na Jimmy ambaye ni lialia shabiki wa Yanga, lakini pia tukitoa ushabiki wa Yanga, yeye ni mwanahabari na mtu mzuri kabisa kwenye michezo. Atatuongelea kwa upande mbili, moja kiushabiki, lakini pili kimichezo. Yeye anaipa nafasi ipi Yanga, na Yanga jana kupoteza kuliathiriwa na nini na wana nafasi gani kushinda mchezo wa marudiano? Jimmy, inakuwaje baba?
Naam. Bwana, mara ya mwisho nakukumbusha tulifanya interview. Tulianzia hapo tukaenda mpaka nyuma huko. Kama unaikumbuka lakini.
Tunafanyaga documentary
Lakini leo nashukuru Mwenyezi Mungu imepita takriban miaka hata mitatu au kukumbuka sikumbuki, lakini nakumbuka ilikuwa kali sana.
miaka kadhaa hivi. Ni kwa nini ile unakumbuka?
Kwa tunajadili kwa issue ya kipindi kile Haji yupo Simba.
Alikuwa Haji Manara.
Yuko Yeah.
Gari, si gari, kwa nini? Si mambo ya gari.
Lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba uzima upo.
Uzima upo, eh?
Yes.
Sawa. Kwanza poleni bwana kwa jana.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ndio football, kwa sababu unajua mpaka sisi tunafikia hatua hii tushakutana na misukosuko mingi sana ya kushinda, kufungwa, kupata matokeo ambayo hukuyatarajia. Kwa mpaka sasa hivi kufika fainali hapa na kupoteza mchezo ule ambao tunaamini hii mechi ni dakika 180 sio dakika 90. 90 zimeisha, tumepoteza, bado kuna 90 zingine. Bado tunasema tuna jambo nao wale hatujawaacha.
Kwa maana kwa tafasiri nyingine kwamba kipindi cha kwanza kimepita, bado kipindi cha pili.
Bado kipindi kimoja, bado kipindi kimoja.
Sawa.
Naam.
Tukiacha game ya Yanga, nataka tuanzie kule alafu turudi nyuma. Unaipa nafasi ipi Yanga kuendelea au kuchukua ubingwa wa championship au wa shirikisho?
Ya, kwanza mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga hawaidai timu yao kwa sababu kuifikisha fainali Yanga haikuwa kitu chepesi. Ni kazi kubwa imefanyika, uwekezaji tulioufanya na kukubali kwenye kwenda kwenye mabadiliko imetuletea sasa viongozi ambao wametuletea wachezaji wazuri, quality yao imeamua leo Yanga iwe fainali. Kwa hiyo kwetu sisi pale tayari tulikuwa tushapata mafanikio kwa sababu kwa nchi yetu ni tunasema mara ya kwanza kwa ngazi ya shirikisho, lakini pia ilishawahi kufika fainali timu nyingine, lakini sio kwenye kombe hili. So kuchezwa fainali kwenye ardhi yetu na Watanzania zaidi ya milioni 60 kuishuhudia, wa Afrika ambao tunaamini bara la Afrika kwa population yake ya watu bilioni 1.4 jana wameshuhudia ule mchezo. Kwetu tumeitangaza nchi, tumeitangaza Yanga na tumeeleza kwamba Yanga ni timu ya aina gani. Kwa hiyo ile tu tayari tosha ni mafanikio kwa nchi yetu. Sasa tunaendaje kubadilisha upepo ili tuweze kurudisha ili kombe hapa nyumbani? Mimi nitakueleza jambo moja, ni kwamba kwanza lazima ukubali kwamba jana kupoteza kwetu haikuwa kwamba sisi tulizidiwa uwezo kama watu wanavyofikiria. Naona kuna watu wengi wanaizungumzia mvua na mimi sitaki kuizungumzia mvua sana kwa sababu mvua za Dar es Salaam zinaeleweka. Leo inaweza ikanyesha, kesho isinyeshe, inaweza ikanyesha Manzese, Kariakoo hainyeshi. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Na wao wamecheza kwenye mvua na sisi tumecheza kwenye mvua.
Mvua ziliwapiga wote.
Sio, umeelewa? Kwa mwisho wa siku matokeo yaliyotoka tujadili kiufundi zaidi, why tulipoteza na tunaendaje kupata matokeo.
Before ya kwenda kiufundi, unaona wako sahihi mashabiki wa Yanga kusema hii mvua ililetwa na Simba?
Hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba mvua ililetwa na nani. Mimi naamini mvua bwana analeta Mwenyezi Mungu, na hata wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa kuna wakati watu tunawasemaga, wanatuambia kesho kuna mvua afu hainyeshi. Wanasema kesho kuna jua kali afu mvua inanyesha. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu tu aliamua jana, na mvua sisi mara nyingi wa Tanzania tunaitumia kama baraka. Tusisahau tupo kwenye mwezi ambao tunaelekea kwenye kuvuna mpunga. Mvua lazima zinyeshe kwa sababu ndiyo inaenda kuivisha ule mpunga. Kwa sisi ambao watu wa kilimo tunaelewa. So mimi nikiona mvua ya hapa leo imenyesha, kesho hainyeshi, ndio mvua za vuli zilivyo. So mvua tusiiweke kama sehemu ya kupoteza ule mchezo. Mchezo tumeupoteza kwa sababu ni namna ambavyo wenzetu wameweza kutumia makosa yetu tuliyoyafanya na kutuadhibu kaka. Umeelewa? Unajua sisi tunapocheza michezo yote ya kimataifa tuna system yetu moja ya kucheza dakika kadhaa za mwanzo za kumsoma mpinzani. Kwa maana utamwacha tu mpinzani atumie acheze mpira.
Na ni kwa sababu mara ya kwanza kukutana.
Of course mara ya kwanza sio mara ya kwanza kukutana, tushakutana nao, tuliwafunga wakatufunga, lakini mwisho wa siku wao tuliwafunga hapa wakatufunga, no, tuliwafunga hapa wakatufunga kwao.
Waliendelea.
Umeelewa? Lakini sio issue sana. Issue ni kwamba wenzetu wale Waarabu Walituwini sehemu ndogo, kwa maana wakati sisi tunatumia muda huu kuwasoma wao ni timu ya aina gani, wao tayari walikuwa wamekwisha pata bao. Kwao wanajaribu kuharibu system ya mwalimu, kwa maana tungepata fursa ya kuwa study zaidi na kujua makosa yao yako wapi, ubora wao uko wapi, alafu tungetengeneza sasa timu yetu kwa kuingiza wachezaji ambao kulingana na mfumo ambao mwalimu aenda kubadilisha ingeweza kutupa matokeo. Na kutolea mfano, tumefanya substitution, sio za kuwaingiza Lomalisa pamoja na Shaban Juma pembeni, ni kwa sababu kipindi cha kwanza tulikuwa tujui Mwarabu atatumia uwanja katikati au pembeni, lakini baada ya kumstudy, ingawa alikuwa tayari ameshapata goli moja, tukagundua kwamba huyu mtu anatumia mipira ya pembeni, alikuwa na winga ambazo zinakimbia sana. Kwa kuna black mmoja na Mwarabu mmoja wanakimbia sana. Kwa hiyo lazima uwe na beki ambazo, full beki ambazo hazihami sana. Sasa ukimuingiza Lomalisa na Shabani mwanzoni, wale ni watu ambao wanatumika kwa ajili ya kwenda kumwaga maji. Unaua winga zako unaziingiza ndani, wao ndio wanapita pembeni kwa ajili ya kumwaga maji. Umeelewa? Sasa ili uwatumie hao lazima uhakikishe kwamba huku nyuma kuna usalama. Je, hao unaocheza nao hawana watu wa pembeni? Na ndio maana unaona baada wale kupata goli wakafanya substitution na wao wakaibadili timu yao kidogo, ikawa sasa inacheza upande mmoja kwenye speed. Ndio pale tukasema anyway, kama kutakuwa na upande mmoja basi na sisi tunaweza tukautega huo. Kwa hiyo in short ni kwamba walituini kwenye mipango, walituini kwenye mbinu. Umeelewa? Wakati sisi tumeapply mbinu ya kumwachia achezee mpira inaitwa PP, power play. Unamwachia mpinzani achezee mpira, akishachezea mpira, sawa, wewe ndio unaanza kujua wakati huyu ananishambulia, kumbe anatumia sana winga za pembeni. Wakati huyu unamshambulia ana defense kwa staili hii, alafu wewe unabadilika ndio unamfunga. Na tumetumia mbinu hizo kwenye almost mechi zote za kimataifa, zimetupa matokeo. Tatizo lililojitokeza ni kwamba wakati tunamstudy yeye kashatustukiza katupiga chuma.
Okay. Unahisi uwezo wa wao kuwasoma Yanga kwa urahisi ni inawezekana uelewa wa haraka wa wachezaji wa Yanga na Waarabu ilikuwa ni tofauti. Huenda wao walikuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuisoma Yanga haraka kuliko wachezaji wa Yanga kuisoma Alger haraka.
No, yani wao hawakuja na ile staili yao ambayo imezoeleka kwamba anapokuwa away yeye anakuja kudefense. Ukiangalia rekodi, USM Alger ana mechi 10 za away hajapata matokeo mfululizo. Lakini ana mechi karibia 6 za nyumbani amepata matokeo mfululizo. Kwa hiyo maana yake anapoenda away ni mtu ambaye huwa anaenda kwa kudefense. Lakini jana kutokana na mazingira jinsi yalivyo, hakuna kitu ambacho yeye alikuwa anakihofia. Akasema hawa Yanga ukidefense ndio watanifunga zaidi, kwa sababu tumeshaona timu zikidefense against Yanga wanafungwa. Kwa hiyo wameamua kuja kufunguka, umeelewa? Wakati wanafunguka, sisi tuna wastadi wamepata goli.
Okay. Muda average ya kupata goli la Yanga la kusawazisha la Mayele na goli la wale jamaa ambalo lilifungwa na jamaa dakika kama 80 ngapi, 85 sio 84, ilikuwa ni dakika hizi mbili.
Mbili.
Kwa maana Yanga walikuwa bado wako kwenye ile furaha ya kushangilia, watu wakarudi comeback.
Yes. Furaha, yes. Yes.
Wakaweka la pili. Tatizo ni unahisi kuna tatizo kwenye mabeki ya Yanga au kwenye kiungo cha ukabaji?
No, yani kuna kitu wenyewe wanajeshi wanaita ambush. Yani ukishajua mpinzani yuko sehemu fulani, unamshambulia kwa kumstukiza alafu kwa kutumia nguvu kubwa. So sisi tulivyopata lile goli, tuliamini sasa hii game ya kwetu, kwa sababu kwa kawaida Yanga anapoenda kipindi cha pili anakuja kwa lengo la kutafuta goli ambayo inaitwa utatoa utoi, ndio tuna apply hiyo push to start, yani tunakulazimisha lazima tukufunge. Baada ya kufunga sasa, wachezaji wakawa wanaamrisha mashabiki wanyanyuke kwamba huu ndio muda wetu. Kwa hiyo maana yake sasa inawezekana wakati tunaamini hiko, Mwarabu naye akasema hapa sina cha kupoteza, huyu namshambulia kabla hajapumzika. Tumetumia nguvu kubwa sana kwenye kutafuta lile goli, hatujapata muda wa ku gain energy.
Yes, for sure. Yes, baada ya
Mwarabu ametufanyia counter attack. So naweza nikasema ni mistake ya kujisahau, ya kuamini kwamba huu ndio wakati wetu, kwamba tunaanza sasa kufunga, kuhesabu magoli.
okay.
Umeelewa? Kwa hiyo Mwarabu na yeye akasema wakati hao wanafurahia sasa hivi, wanaamini mechi wanaanza kuimaliza, acha niwastukize kabla hawajajipanga formation yao vizuri.
Kilichotokea.
Yes.
Sawa, nafasi ya Yanga ni ipi nchini Algeria baada ya kupoteza nyumbani?
Kitu cha kwanza kwenye mpira wanakwambia lazima uwe na quality ya wachezaji ambao yeye mmoja akipata nafasi anaweza akabadilisha matokeo. Wenyewe wanasema Mwenyezi Mungu anasema wakati dunia inafikiria kupata mchezo wa mpira wa miguu, ilikuwa inaamini kwamba kila timu lazima ipate nafasi. Yaani hata sisi jana kuna nafasi tumepata, Hatukuzitumia, na Mwarabu kuna nafasi amepata akutumia, na hata tukienda Algeria Mwarabu atapata nafasi na Yanga itapata nafasi, itategemea wewe umeitumia vipi. Sasa kwa sababu kutakuwa na nafasi, lazima uwe na quality ya wachezaji ambao wataamua matokeo. Wenyewe wanasema unapokuwa na Mayele tayari unaongoza goli moja. Ametuprove kwenye mechi nyingi. Jana pia mmeona Mayele yupo tayari, Yanga amepata goli moja. Naamini kama Mayele ataendelea kuwa salama mpaka tarehe 3 tayari Yanga na goli moja. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kutafuta goli la pili. Goli la pili linapatikana vipi? Kwanza kisaikolojia kwetu itakuwa ni vizuri. Kwa sababu gani? Tumepoteza mchezo. Kwa hiyo tunapokwenda Algeria tunaenda kujilipua.
Yani hakuna cha kupoteza.
Yaani hiyo inaitwa do or die. Sawa bwana eh? Yaani iwe wao au sisi mmoja wapo, na mimi naamini tunarudi na medali kaka. Na ndipo hapo mimi ninawaambiaga watu, mimi naenda kuvaa medali ya Faisali.
Wewe kwa sababu gani?
Na kueleza sasa yeye si hayupo.
Malizie hili hapa. Izungumzie kidogo.
Kumaliza mimi tuongee mpaka tumalize michaji.
Yeah, sawa. Tumalize goli la tuongelee goli la Mayele.
I say, fantastic. Lile ndio goli bora la msimu huu kwenye michuano hii ya. Na nadhani CAF wana kila sababu ya kumpa tuzo yake Mayele pekee, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwepo kwenye vilabu vingine, lakini baada ya kufika Yanga ameperform kuanzia mechi ya kwanza mpaka tunavyozungumza leo, hajashuka kiwango, si ndio? Na amekuwa akifunga magoli ambayo ni bora kadri siku zinavyozidi kwenda. Yaani goli alilolifunga jana unaweza kukuta akienda Algeria akafunga goli bora zaidi ya lile. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kutengeneza tuzo ya kipekee, sijui watainame vipi. Wenzetu kule wana Puskas. Wana Puskas. Kwa hiyo sijajua huku wataweka tuzo ya aina gani, lakini ni goli ambalo zuri kiukweli, goli la kiufundi, ni goli ambalo kiuhalisia lazima uwe na uwezo mkubwa wa kutafakari neno. Wanasema ona, fikiri, tenda. Ndo ametumia hiyo system kwamba ameiona pasi akafikiria golikipa wakati huo atakuwa wapi, hatodhania kama mimi nitapiga, then akapiga kwenye engo ambayo golikipa ilikuwa sio rahisi kufuata. Tunampongeza, na sio leo tu, amewahi kufunga magoli yake, lakini kila siku yanazidiana ubora. Ni goli zuri sana kiukweli, goli lile yani hata wenyewe Waarabu wanaweza kasema da.